Parliament. So let's take you now to Catholic Mission Stadium in Samburu County for the BBI civic education exercise that is being led by KANU Chairman and Baringo Senator Gideon Moi.
Chair anaenda pale.
Tunaenda mpaka huko. Bado
Akikubali unaweza mwekea.
Ataongea akiwa hapa.
Entejo taa mataranyai, entejo siap naa maishoo orpayian nkaik. Maishoo nkaik. Maishoo nkaik. Entibira nkaik. Maipoto orpayian nado chairman lang le KANU. Nabo. Are. Uni. Abao. BBI. BBI. Lachotin kore pijo BBI neji nyoo? Ya. Ya. Kasi no. Chairman karibu. Huyu ameninyang'anya, sijui alikuwa anataka BBI neji nyoo?
Asante sana.
Chama. Huwa tunasema BBI alafu nasema Kenya moja.
Aha. Ezelia Bogen, yangu leo haitakuwa mengi. Ya kwanza, mheshimiwa wetu ya Samburu East, Mheshimiwa Mama Mwangetan, hello. It's on. One, two. Huh? I don't know. One. Thank you. Mheshimiwa Mama County wetu na Mama County ya Baringo County ambayo amewaeleza ni Gladwell. Mheshimiwa PS ambayo ni governor mtarajiwa, watumishi wa serikali, waheshimiwa MCAs ambao wamefika hapa leo, wananchi tukufu na wanachama chetu ya KANU. Hamjambo, hamjambo tena. Mwenyezi Mungu awabariki. Yangu leo ni furaha kamwe Ni furaha kwa kufika hapa leo, tuonane na tusukumuze kinaganaga. Niko na furaha kwa sababu rafiki yangu Mheshimiwa ambao tulikuja hapa wakati kingine ambayo tulichangia pesa ya bus na Mungu alitutarajia na Mungu alitusaidia na tukapata hiyo bus. Na pia niko na furaha kwa sababu nimeona nyinyi wanakanu ambao umesimama na nyinyi uko gangari na nyinyi uko tayari ya kazi ambayo iko mbele. Asanteni, Mungu awabariki. Asanteni, asanteni. Leo tumekuja hapa kupigia debe BBI na vile wengine ambao wamenena leo, nimefurahi sababu kwa lugha ya Kimombo it's like I'm preaching to the converted. Yale ambayo iko ndani ya BBI na wengi wamesema ndio yale ambayo itasaidia sisi, hasa sisi wafugaji. Pale mi natoka Bonde la Ufa. Pale mi natoka, watu wangu ni jamii wa wafugaji, na yale ambayo iko ndani itasaidia sisi jamii ya wafugaji, us pastoralist. Na niko na furaha kwa sababu tukikataa, hasa pale tuko sasa, na umesikia na wasomaji wenyu, your intellectuals, wameeleza nyinyi kwamba tukikataa turudie ile katiba, Samburu East itapotea. Samburu East itafanyaje? Sasa wewe kichwa yako iko nzuri, ukubali ipotee? Huwezi ukakubali hiyo maneno. You cannot agree. Kichwa imezunguka ukubali ati hii constituency iende. Na hii constituency ndio inasaidia wananchi mpaka chini, mpaka sub location. Huwezi kukubali ipotee. Na vile Mama Maison amesema, kitu muhimu ambayo iko ndani ambayo tukikataa itarudisha ile maneno ile wanasemanga sasa ya numbers. Lazima na sisi kama wapastoralists, sisi wafugaji, tafadhali, bila numbers, bila watu tutaumia huko mbele. Na amesema kama Wasamburu, tafadhali fanyeni kazi yenu na fanyeni mapema haraka. Na ningependa hata niombe hata Mama Maison hata yeye atoke retirement, hii kazi tuanze sisi zote pamoja, eh? Kwa sababu huko mbele it's an issue of numbers. Na tutajaribu kama viongozi wenyu tuseme mambo ya landmass, iko poverty index na kadhalika, lakini at the end of the day I do not want to deceive you. Siwezi kueleza nyinyi uongo. It will come down to numbers. I'm telling you. Ndio hiyo. Lakini iko kitu kimoja, and that is why it is important, mandugu zangu, tukue na viongozi ambayo kwa roho yao wanaona watu wetu. Mungu hakubahatisha kusema Samburu, Wakalenjin, Waturkana, Wasomali wakae pale wako. No, alijua na ile mali ambayo iko kwa nchi yetu kama pastoralist, tunaweza kusukuma nchi yetu ya Kenya na community ya East Africa to Southern Africa tukue number 1. The resources Mwenyezi Mungu alitupatia. Umeona huko Turkana umepata nini? Mafuta. Huko Kwango tumepata geothermal. Na hiyo geothermal imekuja mpaka imeshika hapa kwenyu Samburu. Geothermal. Tuko na wind, tuko na solar, tuko na rubies, tuko na minerals. Shida yetu ni viongozi. Our leaders are not harnessing those resources to help our people. You know kweli. Samburu should not be where it is today. Lakini Mungu halali, anako na mpango yake. Na wale walikuwa mwisho watakuwa namba. Na mi naomba Mwenyezi Mungu ikue wakati wangu nione Wasamburu wamekuwa namba 1. You have that right like any other Kenyan. Na hii safari ambayo tunaenda sisi zote sasa ndio mwanzo ya hiyo Samburu ikue, na sisi zote kama wa pastoralist tuende namba 1, number 1. Tafadhali. So hii lazima unaingia huko tu unasema yes. Unasema yes. Na nyinyi kama viongozi wa chama chetu cha KANU, ukwe mrengo ile ya kwanza kueleza wananchi huko mashinani kwamba hii ambayo tutapitisha April, May ndio itaokoa sisi kama jamii. Viongozi huko assembly, speaker amesema na ametuhakikisha wako tayari, watapitisha. Tuingie sasa referendum, tupitishe. Tunataka tukae kama sisi viongozi na jamii ya Bonde la Ufa tuhakikishe tumepitisha, na tuzikue tunatetateta hapa tuko oh, yes, no, nini katikati huni. Hapana. Hii kitu tutaenda, tunataka kujua iko ile ng'ombe nyekundu na ile gani na nyeusi. Either uko nyekundu au uko wapi? Kwisha. Hakuna katikati. Hakuna. Na vile umesikia, lazima tukue ndani ya serikali, ndani. Ndani. Sisi zote. Not hivi. Oh yes, no, less, no, maybe. Weka hii kidogo, toa hii. Hiyo gari ya moshi imefanya nini? Imeondoka. Imeenda. Tupige kura tujue. Na mimi, mandugu zangu, hasa nyinyi wa KANU, ujue tuko na safari. Safari yetu ya kwanza kuhakikisha BBI, tuhakikishe tunaunga nani? Uhuru Muigai Kenyatta. Na tuko na marafiki. Tuko na rafiki na Right Honorable Raila Amolo Odinga. Tuko na rafiki na Musalia Mudavadi. Tuko na rafiki na Kalonzo Musyoka. Tuko na Wetangula. Tuko na wangapi? Oparanya. Tuko na wangapi? Wengi. Na sisi zote tunaenda safari moja.
Umefahamu? Huko mbele usistuke, huko mbele risasi moja itatoka. Sawa? Unajua sisi wafugaji, na saa ile unatembea lazima utembee na ile fimbo ya kuchunga ng'ombe, na hiyo risasi moja itatoka, kwisha, twende kazi. Tunaogopa nini? Onyinyi iko muoga hapa? Kama iko muoga, angoje sisi jikoni twende kazi, atuletee chakula saa ile tuko pamoja, tuko pamoja. Na hii kazi usiogope. Why? Kwa sababu unafanya hii kazi kuhusu wananchi wetu, watu wetu huko nyumbani. There is no duty kwa sisi hapa. Ukiona sisi, the only duty ile ambayo tuko nayo ni kubadilisha maisha ya watu wetu. We have no other duty. Na ukishindwa na hiyo, pole ndugu yangu. Unajua, wakati nilikuwa shule, nilikuwa na mwalimu ambayo alinieleza, Gideon Moi, fanya hivi, Mungu akikusaidia uingie huko bunge, you do only two things. Either enrich yourself or you help your people and change their lives. Lakini usitoke bunge, you've not enriched yourself, no, neither have you helped your people. Fanya moja. Either. And if you enrich yourself at the expense of your people, si unajua pale utaenda. Unaenda wapi? Si unajua? Either unaingia pale wanaitanga nini? Kodiaga. Si unajua Kodiaga? Si unajua Kodiaga? Jela ni inaitwa nini kwa Kiswahili? Jela ni jela. Na utaingia jela ile, jela ile ile, au jela ambayo Mwenyezi Mungu amekupangia, because you've done the greatest disservice to his people. Ujue hivyo. Na hii safari ambayo tunaenda sisi zote, tafadhali let's go to the latter ambayo tutabadilisha maisha ya watu wetu. Tafadhali ninaomba tujue, and let us be on the right side of history when we are going to be judged. Ile ya 2022, kila sana ninasemanga 2022 ni neema ya Mwenyezi, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Na kiongozi mmoja amesema ukweli, tupatie sisi yetu leo, tukule matunda yetu leo. Ile unaleta ati iko kwa ile milima, no problem, tukule kwanza, twende kwa hiyo milima. Ile mazao, ile matunda ambayo tutapata kwa hii, tuweke mfuko yetu, alafu twende tutafute ile ingine. No tungoje o iko kwa mtu binafsi, mtu binafsi akipata ndio maisha yetu itabadilika. Wewe unategemea binadamu? Tegemea Mwenyezi Mungu. Binadamu ni kasino. And let's not play casino kwa maisha ya watu wetu. Let us not do that. So ya BBI tushikane, endeni mashinani na kusema kila mtu BBI yes. Speaker kwake huko kwa assembly and all the MCAs tujue tunasema yes. And Kenyans will be shocked. Bonde la Ufa watasema yes, yes. Hii yale unaona, ngoja iko ile siasa itakuja. Ngoja. Ngoja.
Kila mtu ajuane. Kwa kikwetu tunasema ngegatke, yani tutasalimiana ile ya wanaume. Hakuna kubahatisha. No, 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 no. Kuna. We must be focused and focused in the interest of our people. We cannot be distracted by shenanigans. We are focused. Na hii itapita. Juu chini tutahakikisha itapita. Miaka ngine 10, the next generation watakuja wenyewe na wataamua what they want to do. They'll in their wisdom. Na tunawachia hiyo haki yao. Lakini for now, kwa sasa, twende mbele. Viongozi ambao wamefika hapa, asanteni. Asanteni kwa kufika. Asanteni kwa kuunga hii BBI. Asanteni. Tumalize BBI, tuingie sasa ile mirengo ingine na marafiki zetu. Na ujue kama pastoralist na chama chetu ya watu wetu wa KANU, ujue kwamba, na ninasemanga hivi, tunafuata mguu ya ng'ombe. Tunafuata mguu ya, tunafuata. Ukiona sisi zote hapa tunafuata mguu ya ng'ombe. Na wakati tutaona na tufike tuone ng'ombe zetu, tutafanyaje? Tunafanyaje? Tunarudisha wapi? Si tunarudisha nyumbani. Kama tumefuata mguu, si tunarudisha ng'ombe wapi? Na akifika nyumbani tunafanyaje? Si tunakamua? Kama tunakamua alafu tunafanyaje? Si tunakunywa hiyo. Iko kitu tamu kuliko maziwa. Iko kutoka matiti ya mama yako mpaka hii inakuwa Zaburi
Enkiteng.
enge egeta
Enkiteng. Enkiteng, yani ile ng'ombe.
hapana, hii kibuyu
Kibuyu, mara.
muge ma iko kitu inashinda hiyo. Hiyo ndio safari ambayo tunaenda sasa. Utuunge mkono, na ninawauliza kwa unyenyekevu, utuunge mkono. Mwenyezi Mungu awabariki. Tutarudi sasa kwa ile kazi nyingine, lakini kwa sasa tukue focus. Kwa sasa tulenge kila kitu kwa hii BBI tupitishe, na nikimaliza ninawatakia kila la heri ya Krismasi, Krismasi njema, New Year kule vizuri, na ile mambo ngine kidogo kidogo usizidi sana. Mwenyezi Mungu awabariki na ufike nyumbani usalimie kila mtu nyumbani. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Aya, itining'o enetejo ele payian? Mara itining'o enetejo? Hoo taa tinining sauti niparu ng'ae?